Mkutano wa maandalizi ya mchezo namba 293 kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mbele yenu hapa ni kocha msaidizi Vivi Bahati, lakini tuko na nahodha msaidizi Bruce Kangwa ambao watazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huu. Na kwa kuanza tuende moja kwa moja kwa kocha Vivi. Mnaenda kukutana na Simba Sports Club ambao tayari wameshatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom msimu wa 2020 2021. Lakini kwa upande wenu nyie mna malengo yenu. Maandalizi kuelekea mchezo huu yalikuwa ya aina gani? Lakini usisahau pia kutueleza kama kuna wachezaji wote utawakosa kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza tuanze kumshukuru Mungu. Cha kwanza, cha pili tuwapongeze Simba, walifanya kazi nzuri kufikia kama kwenye bado wiki mbili unakuwa uko na kombe mkononi, ni kitu kikubwa. Mechi yetu ya kesho unajua kama ni mechi itakuwa nzuri, ni ngumu kweli lakini itakuwa nzuri. Ukitazama rekodi za Simba, mechi za Simba Azam inakuwa sio mechi nyepesi, ila tuna imani kwamba sisi kesho tunahitaji kufanya mechi nzuri ili tupate matokeo mazuri kesho ili atusimamishe sehemu nzuri. Swali la wachezaji wenye hawapo kesho, kuna wagonjwa ndio. Kuna wagonjwa kwenye wana shida ya malaria. Na imani kama mfano Captain Agri hawezi hata kuwepo. Shua hawezi hata kuwepo na yeye. Mpaka sasa Dube hayuko vizuri, au watatu wanakuwa kwenye mechi ya kesho kwenye hesabu ya mechi ya awamu. Ukiniambia kutokujiamini mimi naweza kusema hapana. Kila mtu anajiamini. Kitazama kisi mchezo ulikuwepo, ulikuwa mchezo mzuri. Simba kama walipata ushindi, ni kwa tunawapongeza kwa hali iliyotokea. Ila kwa kiniambia kutokujiamini naweza kusema hapana. Kila timu yetu tunajiamini tena sana. Na imani kama kesho kila mtu ataona kama tunajiamini. Kwanza cha kwanza tukubali kwamba malengo yalikuwa kwenye timu hatukuyafikia. Timu ilikuwa na malengo ya kumaliza wa kwanza, lakini kwa hali hii hatuwezi kuwa wa kwanza. Nasema kama tumeanguka kwenye malengo, ila tukitazama kwenye achieve ya kama timu, watu walifanya kitu kikubwa, walipambana kwenye kiasi kikubwa. Ni kwamba kwa mimi nasema kama tumepata kitu kikubwa kwenye timu, watu walikuwa ushindani hata katika wachezaji wenyewe. Niseme tu kwamba malengo kweli tumeanguka, ila kama kila mtu binafsi, kila mtu peke yake anaweza kuwa alifanya kitu kikubwa kwenye timu. Kuna mechi tumepoteza, hatukuwa na tungezipata point vizuri, tungemaliza juu, lakini bahati mbaya hizo point tumezipoteza. Ni kwa kwenye mpira inatokea, unaweza ukapata pointi ukazikosa. Sisi tumekosa, sasa tukubali kama tumekosa.
Sasa tuko na nahodha Bruce Kangwa ambaye na yeye kwa upande wa wachezaji yeye ndio mwakilishi wao, anaenda kutueleza vile ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Bruce, karibu.
Asante.
Waeleze wanahabari mmejiandaaje kama wachezaji kwenda kuwa face Simba Sports Club kesho kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Ya kwanza tunaomba Mungu tusaidia tufike kama siku hii. Wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri, tuko vizuri kuendelea mechi yetu ya kesho. Tumezipanga vizuri, tutacheza kesho. Matokeo Mungu ndiye anajua wote atatokea vipi. Sisi kama wachezaji kwenda kucheza mechi yetu ya kesho, tutazipanga cause tunataka kumaliza season yetu na high note. Kuti tujue kuti tunamalizia wapi season yetu, kuti inakuja season tutapanga vipi. So kama hiyo imechukua ubingwa, tunasema congrats kwao. Sisi tuna malengo yetu kuti tunataka nini. So tutapanga vizuri, tutaenda kucheza kama mechi yetu ya kwanza hiyo ya mwisho. Ya kwanza mechi matokeo imetokea 2-2. Ya kesho Mungu ndiye anajua utamepanga vipi. But sisi kama wachezaji tutapanga vizuri, tutaenda kucheza mechi yetu ya kesho.
Asante sana Bruce, na tuwatakie maandalizi mema.
Asante.